Niko na mwenyekiti wa tawi la Simba Terminal hapa stendi kuu ya Arusha. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi brother.
Ukiwa kama mwenyekiti wa tawi la Simba Terminal jijini Arusha, mmejiandaje kuipokea klabu yenu ya Simba?
Ya, tumejiandaa vizuri sana. Sio mara yetu ya kwanza, tumeipokea klabu yetu ya Simba kwa mara nyingi sana na katika nyakati tofauti. Na kwa this time tunaipokea timu yetu kama ambavyo imejitambulisha kwamba inakuja nyumbani, na hapa Arusha ni nyumbani kwao. Geneva Africa ni nyumbani kwa Arusha, kwa Simba Sports Club. Kwa maana hiyo matarajio yao ya Simba Sports Club, hasa sisi watu wa Arusha Terminal Simba Sports Club ambao tuko kabisa hatua chache na Sheikh Amri Abeid ambako ni sehemu itakayopigiwa mchezo huu siku ya Jumamosi tarehe 25 saa 10 jioni. Maandalizi yako vizuri na tuhakikishie wana Simba wote Tanzania. Hili ni tawi kubwa sana Tanzania la Simba Sports Club hapa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Tuhakikishie kwamba tumejiandaa vizuri kuipokea klabu yetu, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba inapata ushindi, na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba timu hii inapata nafasi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja kama ilivyo mfululizo ambao tumeweza kufanya. Klabu yetu ni bora na iko nafasi ya 5 katika ubora barani Afrika, na sisi tunataka kuendelea kuona timu yetu inaendelea kwenda mbele zaidi badala ya kurudi nyuma.
Timu ya Simba imekuwa ikipita katika mikoa tofauti tofauti na tumeona mwitikio wa mashabiki ukiwa mchache ambao unasababishwa na performance ya timu kwa msimu huu. Nyinyi kama mkiwa viongozi wa matawi wa mkoa wa Arusha, mmejiandaje kuwahamasisha mashabiki ili waweze kuja kuiangalia timu yao?
Mara moja tu pale immediately tulipopata taarifa ya kwamba tu klabu yetu itakuja kucheza mchezo wake na KMC hapa tarehe 25 siku ya Jumamosi, tulianza kuhamasishana wenyewe kupitia magrupu yetu, lakini pia tutaendelea kufanya hamasa kupitia kwenye matawi yetu yote yaliyo katika mkoa wetu wa Arusha, lakini pia tumekuwa tukiwasiliana na matawi yaliyoko katika wilaya mbalimbali za mkoa wetu wa Arusha kama Longido, Ngorongoro, kuna katibu wetu kule anaitwa Elia, kuhakikisha kwamba wana Simba wanajaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tofauti sisi tutakwenda kuonyesha kwamba bado tuko na timu yetu, bado tuna matumaini na timu yetu, hatuwezi kuiacha timu yetu. Kwa sisi kama Arusha, sisi kama kanda ya kaskazini, tutahakikisha kwamba tunaonyesha utofauti katika mikoa yote ambayo ipo, kwa sababu Simba ni yetu jana, Simba ni yetu leo na Simba ni yetu siku zote.
Wiki iliyopita Yanga walikuwepo hapo wapinzani wenu na walifanikiwa kujaza uwanja. Je, nyinyi mtaweza kujaza uwanja?
Kwanza sina taarifa kama Yanga walikuweko hapa, ndio wewe unaniambia. Kwa hiyo sina taarifa kama Yanga walikuwa hapa.
Shukrani kaka.
Asante.